Karibu sana mdau wa soka. Leo kulikuwa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa Simba Sports Club wakiwakaribisha Mtibwa Sugar katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mchezo huo umeweza kumalizika kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa magoli 5-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Leo Mtibwa Sugar wameweza kupokea kichapo kizito ambacho hawajawahi kukipata kutoka kwa Simba Sports Club na hawatasahau. Goli la kwanza la Simba Sports Club lilifungwa na Mzamiru Yassin dakika 38 ya kipindi cha kwanza. Pape Othmani Sakho dakika 48 ya kipindi cha pili akawa ameipatia Simba Sports Club goli la pili. Augustine Okrah dakika 63 akawa ameipatia Simba Sports Club goli la tatu. Moses Phiri dakika 73 kipindi cha pili akawa amepatia Simba Sports Club goli la 4. Pape Othmani Sakho dakika 92, ile dakika nyongeza akawa ameipatia Simba Sports Club goli la tano, na mchezo umeweza kumalizika kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa magoli 5-0 siku hii ya leo katika michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Mtibwa Sugar, ambapo leo Simba Sports Club wamepata ushindi huu, watakuwa na alama 17 tofauti na mtani wake wa jadi Young Africans, ambapo watakuwa na alama 20, utofauti wa alama 3 katika michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Anazungumzia msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba Sports Club aliweza kupoteza mchezo dhidi ya Azam Football Club, vile vile aliweza kupata sare katika mchezo wa Young Africans ambao ulikuwa ni mchezo wa dabi, pia ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba Sports Club pia wanatarajia kuelekea katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Huu ni mwendelezo mzuri ambapo itawapa hamasa wachezaji na mashabiki wa klabu ya soka Simba kuelekea katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo watakuwa wametoka na mudi nzuri katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa wametengeneza nafasi za kutosha katika mchezo huu na katika michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mdau wa soka, unaweza ukawa umeutazama mchezo huu kwenye TV, unaweza ukawa umeutazama mchezo huu ukiwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Unaweza ukawa na yako ya kuzungumza juu ya mchezo huu ambao siku ya leo Simba Sports Club wamepata ushindi wa magoli 5, ila tukumbuke tu Mtibwa Sugar wamecheza wakiwa pungufu ya wachezaji wawili waliopata kadi nyekundu katika mchezo wa siku hii ya leo. Kwa hiyo Mtibwa Sugar wamecheza wakiwa 8 uwanjani na golikipa akiwa wa 9. Kwa hiyo mchezo huo umefanya kitendo hicho kimefanya Mtibwa Sugar kuwa na nguvu ndogo sana katika mchezo huu na kipindi hiki cha pili. Kipindi cha kwanza kulikuwa na vuta ni kuvute ya mashambulizi kwa timu zote mbili, ambapo Mtibwa Sugar alikuwa na wao wanajipapatua kuweza kupata alama ili kuweza kusalia pale katika nafasi ya tatu ya michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye msimamo, lakini wamepokea kipigo kizito kutoka kwa Simba Sports Club baada ya kupigwa goli 5-0 katika mchezo wa siku hii ya leo. Maoni yako ni yapi juu ya mchezo huu ambao umemalizika siku ya leo kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa magoli 5-0 dhidi ya Mtibwa Sugar? Acha hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5.